Women's Corner, na kama ujuavyo katika kipindi hiki huwa tunakupa nafasi ya kufaidika na mengi, na hii leo nimebahatika kuwa nao wageni madaktari ambao kwa kweli watawajibika kutufahamisha mengi mengi muhimu. Kila mara nawaeleza depression is real, lakini wataalamu wenyewe wako hapa studioni watawajibika kuwaeleza, kuwafahamisha kuhusu depression. Na tunaongelelea mental health haswa kwa sisi wanawake sasa hivi, yani kila siku maisha yanavyozidi kusonga ndivyo maisha yanazidi kuwa magumu. Tukabiliane vipi na hali hii na tuendelee vipi na maisha yetu ya kawaida bila kuathirika na hali ya maisha ilivyo? Majumbani yetu tutaishi vipi kwa furaha? Huu msongo wa mawazo tutakabiliana nao vipi? Maswali ni mengi ambayo ninayo na pia naamini unayo. Hivyo basi tunavyoendelea kujadili mengi, wapendwa wasikilizaji, na wapa nafasi, mnaweza anza kutuma jumbe zenyu. Ikiwa ni swali unaweza tuma kwa 0727444454, alafu nikifungua rasmi awamu ya maswali, bila shaka tutaanza na haya maswali ambayo yametumwa kupitia ukurasa wetu wa ujumbe mfupi. 0727444454 ndio nambari yetu. Ingia hewani na ujumuike nasi hadi tamati. Na kama nilivyoeleza, ninao madaktari moja kwa moja, ningependa niwakaribishe. Tunaelezwa ladies first. Karibu Winfred.
Asante sana. Kwa majina naitwa Winfred Mweni.
Naam.
Mi ni counseling psychologist. Ya, naujua kuna tofauti ya psychiatrist na kuna psychologist, counseling psychologist.
Ehe. Tofauti iko wapi?
So psychiatrist ni daktari mwenye ameenda shule ya udaktari, alafu sasa ana specialize kwa mental illness. Yeye ndo ana diagnose, yeye ndo anapeana madawa.
Naam.
Lakini sasa mimi ni counseling psychologist.
Ehe.
Kwa kifupi hata niseme mimi ni daktari wa stress.
Wa stress yani unakabiliana na stress eh?
Yeah. Mi nakabiliana na stress sasa. Yeah, napatikana Equity Afya.
Naam.
Unaweza nipata Equity Afya ya South B ama Equity Afya ya Nairobi West, Kitengela. Nafahamu umeona kuna Equity Afya mingi.
Kweli kweli.
Yeah, so kenye tunahusisha watu ni jaribu kupiga simu. Kuna nambari tutawapea zenye wanaweza piga simu wa book a session. Alafu naenda tunaongea, dawa yetu ni kuongea tu.
Kweli nilishangaa dawa ya stress ni mazungumzo hayo, utatueleza baadaye, lakini ningependa nimkaribishe Bwana Baraza.
Yeah.
Yes.
Karibu, jihisi nyumbani. Unajua hapa ni nyumbani kwa sote.
Kabisa.
Naam.
Kwa majina ni Jafet Baraza.
Kweli.
Na nashukuru station ya Iqra FM kujali maslahi ya Wakenya wengi ambao hawafikiwi na madaktari ama mwenye amejificha pale kwa nyumba.
Kweli.
Si mara ya kwanza, ni mara yetu ya pili, na tunaendelea kushirikiana juu kwa sababu tu ya hawa wasikilizaji wetu wapate afya njema. Na mental health wenye tumesema ni global crisis. Haina ubaguzi, haina mwanamke, haina mbaba, haina tajiri, haina maskini. Ina affect kila mmoja wetu. So ni jukumu letu pamoja kama hospitali na radio station kufikia watu ili waelimishwe.
Naam, bila shaka.
Yeah.
Nawashukuru madaktari, kwa kweli ni nafasi nzuri ambayo wasikilizaji wameipata, kwa sababu afya ya akili muhimu. Na ningependa muanze kuwafahamisha afya ya akili inamaanisha nini.